Wera, tuendelee na wera. Wangapi wanasema tuendelee na wera? Kwa hivyo siku ya leo hatutoki hapa bila kuwapatia watu ya bodaboda, mama mboga, watu ambao ni wachuuzi biashara ndogo ndogo, tutawaachia pesa ya kuanzisha sacco zenu. Tumefanya vizuri, tuendelee na hiyo kazi, tuendelee na hiyo kazi. Mimi naona kuna wengine wanaona kama ni kazi kidogo. Wacha niwaambie, kwa hao ambao ni watu wa chini, kupata capital ama kupata pesa ya kuendeleza biashara yao ni kitu muhimu sana. Kwa watu ambao wako na pesa wanaona ni kazi kidogo, lakini kwetu hiyo ndio tunaita bottom up. Hiyo tunaita what? Tunaita bottom, tunaita bottom, tunaita bottom. Tuendelee na hiyo kazi, tupige wera, tupige wera tukiwa na Rais William Ruto. Vile vile mnajua barabara zetu zilikwama hapa kwa sababu uchumi haukuwa mzuri. Si iko barabara yetu hapa ya kutoka Geita kwenda Ndonyonjeru ilikwama, haikukwama? Ilikwama, haikukwama? Si ilikwama kwa sababu uchumi uliharibika. Na mimi nawashukuru kwa sababu nyinyi mmekuwa wavumilivu. Niko hapa kama naibu rais wa Kenya kuwatangazia kwamba tumepata pesa ya kufufua barabara yetu na barabara itajengwa. Nataka kuwatangazia barabara yetu Geita Ndonyonjeru itajengwa na itakamilika kabla ya uchaguzi ujao. Si namna hiyo? Na mkiniangalia hivi, mimi sio mtu wa kuongea mambo ovyo ovyo. Eh? Mimi nakaa mtu ya kuongea mambo ovyo ovyo? Eh? Mimi sio mtu ya kuongea mambo ovyo ovyo. Nataka niwahakikishe watu wetu, mimi hizo barabara zetu hapa Nyandarua, masoko yetu, stima ambayo mmeuliza, title deeds ambayo Colonial Villages mnauliza, mimi nitahakikishia ya kwamba katika miaka 2.5 ambayo imebaki, hiyo kazi yote imefanywa na imeisha kabla ya uchaguzi. Rekei ndimurie, rekei ndimurie. Si tunajua kila mwanasiasa ako na mtihani wakati wa uchaguzi. Si mimi ni rais, tutaulizwa maswali, maswali ya barabara, maswali ya masoko, maswali ya title deeds ya Colonial Villages. Sasa unafikiri tutakaa nde tungojee 2027 ifike? Kwa hivyo mimi niko hapa kuwaambia we are ready for the job. Muda ulipotea kidogo, tulikuwa na matatizo kidogo ya uchumi. Mungu ametusaidia sasa, hiyo matatizo imeanza kupungua. Sasa ni wera 24/7. Wera Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Jumaa, Jumamosi, Jumapili. Mumesikia vile mmesema? Si tumesema tuchape kazi, tuchape wera. Eh? Nikisema Jumatatu mnasema wera. Jumatatu, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Jumaa, Jumamosi, Jumapili. Wangapi hapa wanasema tuendelee na wera? Na mimi nataka tuelewane watu wetu. Mimi nataka tuelewane.
Nĩ mũĩ twĩ andũ a Meru na Gĩkũyũ na andũ a Embu tũkoragwo twĩ nyũmba ĩmwe. Ona hĩndĩ ya wĩciathi rĩrĩa twarũaga tũkĩrũĩra wĩciathi wa bũrũri witũ, tũtwĩre twĩ kĩndũ kĩ, twĩ nyũmba ĩ. Kuna tofauti ya Mkikuyu na Mwembu na Mumeru, eh? Kwa hivyo nyumba yetu, mimi nawaomba tuendelee kuwa kitu kimoja, na sisi tusikuwe watu wa kuleta siasa ambaye ni siasa mpya hapa kwetu Central. Sisi tumekuwa watu werevu, tunajua kila wakati, kila kitu iko na majira yake. Si wakati wa kampeni utafika, si tutanyoroshana wakati wa kampeni. Saa hii ni wakati wa wera, sio wakati wa kampeni. Si namna hiyo? Mnakubaliana na sisi ya kwamba kwa kazi kwanza, kazi kwanza, siasa baadaye. Tuchape kazi, rais achape kazi, deputy president achape kazi, huyu mami Mwega achape kazi, eh? Tuendelee na kazi. Wangapi hapa wana support sisi tuendelee na kazi? Wacha nione wale wanasema tuendelee na kazi. Bas, bas. Kwa hivyo watu wetu musiwe na wasiwasi. Na mimi kazi yangu kama deputy president, kama saa hii nimefika hapa, wazee wamesema colonial villages ikiwemo Mawingo hapa village, title deed haijatoka. Nimeitana mkutano, watu kutoka hapa Nyandarua wakuje pale Karen. Nimeita waziri na PS wa ardhi. Wakati tunatoka Karen siku ya Jumanne tarehe 13, tutatoka hapo na jawabu na program ya kumaliza title deeds za Mawingu na ile colonial villages ambazo zimebaki. Nyinyi mutakuja Karen, mutakuja Karen siku ya Jumanne tarehe mweri 13, tarehe 13 mutakuja pale Karen. Kuna watu wanasema ati msikuje, ati mkikuja huko mnakuja kuhongwa. Nyinyi ni watu wa kuhongwa? Nyinyi ni watu wa kuhongwa? Si mnakuja kufuata maendeleo ya Nyandarua, kufuata barabara zenu, kufuata title deeds, kufuata stima. Kuna makosa gani? Kuna makosa gani? Tena niwaulize.
Hapa na maswali yake. Kabla ya maswali baadaye, sasa hivi tuanze kwa kitambulisho, tujue majina yako kamili, unafanya kazi na kituo kipi cha habari, alafu baadaye tukishazunguka tukitoka hapa tufike pale mwisho, alafu nichukue usukani tuanze kurusha maswali kwa waziri, manake naona ana kalamu na ana kitabu pale, ataweza kutupa hayo majibu. Jina langu ni Laban Shaban, mwanahabari wa Nation Media Group, mwandishi wa Taifa Leo na mtangazaji katika runinga ya NTV.
Naam, na kutoka kwake Laban, mimi nafahamika kama Dorcas Batia, nafanya na MediaMax, People Daily and K24 Digital. Karibu sana waziri.
Asante sana.
Na kwa majina naitwa John Java Keania, nafanya na runinga ya TV47 hapa kaunti ya Meru. Karibu sana.
Mheshimiwa Waziri, naitwa Martin Matthew, nafanya na kituo cha Mwenge FM. Karibu.
My name is Seth Olale, reporter, Citizen TV. Welcome.
Aya, asante sana. Nafahamika kama Anthony Miriti, nafanya kazi na Meru FM, that is Media Max. Karibu sana waziri.
Nami najulikana kama Dennis Mutuma kutoka Meru TV na There FM. Karibu waziri.
Naam, shukran sana kwa kuweza kushirikiana nasi usiku wa leo katika jukwaa la usalama ambako tutakuwa tunaelekeza maswali yetu ya kiusalama kwa waziri wa usalama katika taifa la Kenya. Na hapa mimi ni mwanahabari wa Weru TV na Weru FM, Na waziri, tunasema karibu Meru ambako kumekuwa na changamoto za usalama, na natumai siku ya leo Wakenya watakuweza kusikia kile ambacho umepanga kwa ziara yako ya siku ya tatu. Karibuni sana.
Jina.
Samahani, kwa majina ni Mutembei Edward. Mutembei Edward. Mutembei.
Kutoka kwa Mutembei tutatembea kweli kutoka hapa Meru tutakwenda Tharaka Nithi na kwenda Embu pia tuone hali ikoje, lakini sasa hivi ningependa kumrushia usukani waziri wa usalama aweze kutupa kitambulisho hicho, matarajio yako vipi na hali ikoje tangu ulipotua hapa Meru?
Asante sana Shaban. Kwanza kabisa ningependa kuwashukuru sana kwa nafasi hii mmenipatia ili tuweze tukazungumzia mambo ya usalama na utawala katika taifa letu la Kenya. Kwanza ningependa kusema kwamba nimefurahi kuwa katika mlima huu wa Kenya, sehemu za Meru, ikiwa kwamba tutakuwa hapa kwa siku tatu, tutakuwa hapa Meru, tuende Tharaka Nithi, alafu mwishowe tumalizie huko Embu. Na ni matumaini yangu ya kwamba jukwaa la usalama katika kaunti hizi tatu italeta manufaa kwetu kwa kuhakikisha ya kwamba tumezielewa shida zote ambazo wananchi wanapitia kwa sehemu hii, na wale ambao wanafanya kazi katika idara yetu wataweza pia kutusaidia kuelewa shida na changamoto ambazo wanapitia. Pia ni nia yetu kuhakikisha ya kwamba tunapata nafasi pia ya kuwapatia kuwaeleza policies ya serikali kwa wale ambao wanatumika mashinani. Kwa hivyo nimefurahi, nimekuja, ninajua kwamba stesheni za habari tofauti wako hapa, ikiwa na yale yanapeperusha habari kupitia lugha ya Meru. Na leo wakati nilikuwa nimeshirikiana na wananchi hapa, nikapewa jina ya Marete, bado natafuta nikaitwa Kipchumba Marete. So nikamwambia huyo bwana aliniita, nikamwambia ni Murkomen, akasema hapana, Marete Murkomen. Na nikaambiwa wanatarajia kwamba tutaleta mambo ya usalama katika sehemu hii kwa ambayo imekumbwa sana na shida haswa ya mambo ya wizi wa ng'ombe na pia shida kadha yanayohusikana na mipaka na mambo ya mashamba. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa majadiliano makuu leo, na matarajio yangu ni kwamba yale pendekezo yote ambayo tulipata itatusaidia tuhakikishe kwamba tumesuluhisha shida hiyo.
Naam, umesema vizuri kwamba wakati ulikuwa unazungumza pale katika lile baraza ni kwamba ulipokuwa upande ule mwingine wa mashariki ya chini, Kitui, Makueni na Machakos, uligundua kama kuna yale matatizo ambayo yanajirudia, hasa ukitaja masuala ya mgogoro wa mipaka na pengine ardhi. Sijui unaangalia tofauti, unaangalia pengine kuna mikakati tofauti. Je, wakati unakutana na changamoto kama hizi unaona kama zinajiradidi, unahisi kama unafaa kutilia pondo zaidi, na ni nini hasa serikali inafaa kufanya?
Kabisa kwa mara nyingi Mheshimiwa Rais amekuwa akituambia kama mawaziri kwamba tangamane na wale ambao wako mashinani ambao unawatumikia, na haswa uchukue nafasi ya kuelewa kazi yako kwa kuhakikisha kwamba ile kazi unafanya usijifungie katika ofisi peke yake, lazima ukuwe na uhusiano wa karibu na wananchi na pia wale ambao unatumika pamoja. Na kwa sababu hiyo jukwaa la usalama limenisaidia sana kwa kuona kwa njia tofauti zile shida ambazo zinawakumba Wakenya, na kuona pia ile uhusiano iliyoko kati ya kaunti zote za nchi, haswa hizi kaunti saba ambayo tumesuru. Kaunti ngapi? Tumesuru kaunti 9, hii ni ya 10. Kwa hizi kaunti 10 ambayo tumesuru, imenipatia yale ambayo imetupatia sisi ambao tunafanya kazi katika idara hii, ile policies ambayo, ile sera ambayo lazima tuziweke yenye inakata kupitia kaunti zote. Kila kaunti, ukienda kaunti yote ile, unaona kwamba vile watu wanasisitiza shida zao ni kana kwamba ni wao peke yao wanapitia shida hiyo. Kwa mfano, ukiona mambo ya boundaries, hii mambo ya mipaka, utapata kwamba ukienda Lamu utafikiria tu wao ndio wako na shida na Garissa County.
Ukikuja Taita Taveta uliona vile walikuwa wanasisitiza mambo ya mipaka kati yao na Kwale. Ukikuja upande wa Kitui uliona kwamba walisisitiza mambo ya mipaka na Tana River, na ukienda Tana River wanasema vivyo hivyo. Na hapa vile tumesikia kuna shida ya mipaka kati ya Meru na Isiolo County na kati ya Meru na Tharaka Nithi County. Na unaona kwamba hizi shida zote zinahusikana pia na vile jamii za sehemu zote za mipaka wanahusiana. Unapata pia kwamba pahali ambapo jamii zote wanaishi kwa kama ni tuseme kwamba ni watu wa jamii moja kama Machakos na Makueni, lakini unaona kwamba kwa hapo ususano si mbaya sana, ijapokuwa ni serikali za kaunti wanasosania rasilimali. Lakini ukiona sehemu ambayo kama hapa na Tharaka Nithi, hapa na Isiolo, Kitui na Tana River, Tana River na Garissa na Lamu, unaona kwamba kwa sababu ya utofauti ya economic activity, kwa mfano ile ya Kitui na Tana River ni kwamba wale majirani ni pastoralist, wao ni farmers. Utaona kuna utofauti ya vile wanafanya mambo ya economic activity. Ukikuja sehemu kama hapa utapata hiyo ndio tofauti ya hapa na Isiolo County kwa sababu ya economic activities yenye inaendelea katika sehemu hiyo. Kwa hivyo kusosana kwa mpaka sio tu kwa sababu ya mipaka, lakini kwa sababu ya rasilimali, wanapigania rasilimali. Ukienda sehemu ya Tharaka Nithi na hapa utaona pia ususano hiyo unahusikana na kung'ang'ania ni nani ni mwenye shamba, na si kwamba sana hawana haja sana kwamba iende kaunti ama kaunti ile, lakini jamii na jamii ile inasosania sehemu ya shamba kwamba ni nani anamiliki shamba hiyo. Kwa hivyo mipaka inajitokeza kwa njia mbili. Kuna mipaka kwa sababu ya jamii zinazoishi katika kaunti tofauti. Kuna mipaka pia yenye iko ndani ya kaunti. Katika ndani ya kaunti tungefika hapa. Hiyo ndio shida utapata kwa counties kama pigania mipaka na constituency nyingine kwa sababu jamii nyingine hii. Kwa hivyo tutakapoandika ripoti yetu, kama sasa tumepitia kaunti, ripoti yetu lazima italingana na pendekezo ya jinsi gani tutaweza kushughulikia shida ya mipaka. Na unajua kwamba watu wengi kuna tofauti, watu wanasema IEBC lazima ifanye hivyo. Wengine wanasema hapana, sio IEBC kwa sababu mipaka haya tayari yamewekwa katika msingi ya kuna vitabu ambayo imeandika pahali ambapo mipaka iko. Itahitajika tu kwamba pengine jopo kazi ambayo italeta idara tofauti tofauti ya serikali unaweza kuenda katika ground. Lakini hiyo ni a very emotive issue. Itahitaji sasa wakati tutapeana pendekezo yetu, tutapeana pamoja, tuone kama tunaweza kuwa na consensus kama taifa, hata kama ni kupitishia bunge, baada ya baraza la mawaziri ipitishiwe bunge, ndio tupate mwelekeo mwafaka yenye itahakikisha kwamba watu wanaishi kwa amani mpaka wakati tutakapofikia mambo ya mipaka. Itabidi askari wetu watumie na viongozi wa ngao watumie nguvu ambayo wako nayo kuongelesha watu waishi pamoja na pia kutafuta njia ya kuhakikisha kwamba wanasuluhisha zile makosa zinaweza tokea wakati hiyo inaendelea. Kwa hivyo mipaka inaendelea kuwa ni changamoto na inaenda pamoja na shida ya mashamba. Kwa upande wa mashamba inakuja kwa njia tofauti. Kuna mashamba ya kupigania kwa mipaka, kuna mashamba ya kupigania ndani. Utapata tulipokuwa Kitui kuna wavamizi wamesemekana wameenda shamba ya wananchi. Ukienda Kwale unaambiwa mambo ya masquatter. Ukienda Kilifi utapata kwamba mashamba mengi hapo yanang'ang'ania mambo ya squatter. Kwa hivyo na hiyo yote inalete vita, hata ile vita zingine Panga Boys kwa huko Coast na nini, kuna pia vile inaishiriana na inahusikana na mambo ya mashamba.
Na kwa hivyo kusuluhisha mambo ya mashamba, kuhakikisha kila mtu anapata cheti miliki na kila mtu aweze akarudi kuishi kwa shamba yake.
Swadakta kabisa, kama wanavyosema Waswahili, kijinga na kijinga ndipo moto uwakapo. Huwezi kuwasha. Ndio. Uko huru kuuliza maswali hata kwa Kimeru kwa sababu ameshakubali jina la Kimeru, eh? Unamrushia Mutembei, unarusha. Na pia Kiingereza, nilikuwa nazungumza na dadangu hapa, alikuwa anarusha Kimombo. Pengine mimi namuathiri, naweza kuuliza kwa lugha ambayo unapendelea. Karibu sana.
Asante. Three, we lost MCA from Antubetwe, Kiongo, George Kaliunga. Even today, we have not seen anybody being brought into books or taken to court to answer those cases. Also in a span of 2 years, more than 30 people have been also killed. So look.